Rais wa China Xi Jinping anasema lazima waimarishe usalama na kushughulikia vitisho vya kiusalama na changamoto nyingine za ulimwengu. Rais huyo wa China ambaye alikutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi wanachama wa jumuiya ya Shanghai amesema kwamba katika nyakati hizi kumekuwa na vitisho kutoka kwa watu wa magharibi pamoja na Marekani. Ni wakati wa kushikamana na kupambana kwa pamoja dhidi ya vitisho vya kiusalama na changamoto nyingine. Xi ametoa rai hiyo alipokutana na mawaziri hao wa mambo ya kigeni huko Beijing siku ya Jumanne. Wanadiplomasia hao walikusanyika kwenye mji huo mkuu wa China kwa mkutano wa ngazi za mawaziri unaojadili pamoja na mambo mengine maandalizi ya mkutano wa kilele utakaofanyika baadaye mwaka huu mjini Tianjin. Xi amewaeleza mawaziri hao kuwa jumuiya ya Shanghai inafaa kuunganisha vipaumbele vyake vya maendeleo na kuzijumuisha nchi wanachama kwenye miradi ya pamoja ya kimkakati. Baadaye kiongozi huyo wa China alifanya mazungumzo na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na kumwambia kwamba mataifa hayo mawili yanapaswa kuimarisha ushirikiano wao. Kulingana na shirika la habari la China Xinhua, Rais Xi Jinping amemweleza mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi Sergei Lavrov kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kutanua ushirikiano na kuunga mkono kwenye majukwaa ya pamoja ya ngazi ya kimataifa. Rais Xi Jinping amesema Beijing na Moscow ni sharti zifanye kazi na kuyaunganisha mataifa ya kusini mwa ulimwengu na kupigia debe mfumo wa kimataifa unaozingatia haki na mwelekeo wenye manufaa kwa wote. Pia amemwahidi Lavrov uungaji mkono usioyumba hasa katika wakati Moscow inakabiliwa na shinikizo kutoka nchi za magharibi kutokana na dhima yake katika vita vya Ukraine. Ingawa China imekuwa ikijitambulisha kuwa taifa lisiloegemea upande wowote kwenye mazungumzo hayo, washirika wa Ukraine wanaamini Beijing inaisaidia Moscow katika njia za siri. Mkutano wa kilele wa jumuiya ya Shanghai umefanyika huko Tianjin. Wizara ya mambo ya nje ya nchi ya Urusi imesema masuala kadhaa yamejadiliwa kati ya Rais Xi Jinping na waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, ikiwemo maandalizi ya ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini China baadaye mwaka huu itakayojumuisha kuhudhuria mkutano wa kilele wa jumuiya ya Shanghai. Wawili hao walikutana muda mfupi baada ya Rais Xi Jinping kukutana na mawaziri wote wa mambo ya kigeni wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai wanaohudhuria mkutano huo mjini Beijing. Baadaye Waziri Lavrov alijiunga na wenzake Subrahmanyan Jaishankar wa India na Abbas Araghchi wa Iran kwa mkutano wao wa ngazi ya mawaziri. Mkutano huo uliongozwa na waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi, ambaye alitoa taarifa ya kazi zilizokwisha fanyika katika utekelezaji wa malengo ya Jumuiya ya Shanghai ambayo sasa China inashikilia uwenyekiti wa kupokezana wa kila mwaka. Mawaziri hao walizungumzia pia maandalizi ya mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo utakaofanyika Agasti 31 hadi Septemba mosi kwenye mji wa Tianjin. Kwa miaka kadhaa sasa, utawala mjini Beijing umekuwa ukijaribu kuimarisha jumuiya ya Shanghai na kuifanya kuwa jukwaa mbadala la miungano yenye nguvu inayoongozwa na mataifa ya Magharibi, mfano wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Jumuiya ya Shanghai yenye nchi wanachama 10 ilianzishwa mwaka 2001. Inazijumuisha kwa sehemu kubwa nchi zenye mitazamo inayofanana kwa dhima ya kuimarisha uchumi, usalama na ushirikiano katika jukwaa la kimataifa. Mawaziri waliokutana Beijing wametiliana saini mikataba kadhaa na maazimio ya kuongeza ushirikiano katika sekta mbalimbali za kiuchumi, kijamii pamoja na masuala mengine ya ulinzi na usalama, kama ambavyo Rais Xi Jinping wa nchini China alivyosema kwamba ni wakati sahihi mataifa hayo kuungana na kuangalia changamoto ambazo zinawakabili katika namna moja ama nyingine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.